Indeed.
Ninabariki Bwana kwa sababu yale yalikuwa mafundisho hakika.
Amen.
Amen.
That first I have to pray.
Kwanza lazima niombe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before confronting anyone,
Kabla ya kukabiliana na mtu yoyote,
I have to work on that.
lazima nishughulikie hiyo.
Amen.
Amen.
I want us to go to our books in the book of Philippians chapter 2.
Nataka tuingie katika maandiko wa Filipi mlango wa pili.
I bring you greetings from my beloved husband,
Naleta salamu kutoka kwa mume wangu mpendwa,
Bishop Geoffrey Mackenzie,
Askofu Geoffrey Mackenzie,
a man we have been married with for the last
7 sasa,
by the grace of God.
kwa neema ya Mungu.
And we are blessed with one daughter.
Tumebarikiwa na binti mmoja.
She's a miracle child.
Ni mtoto wa miujiza.
We got that child after 16 years of marriage.
Kwa sababu tupata huyo mtoto baada ya miaka 16 ya ndoa.
God gave us a miracle.
Bwana alitupa muujiza.
And we called her Miracle.
Na tunamuita muujiza.
One of these days I'll come with her.
Kwa sababu
One of these days we'll come with her.
moja ya siku hizi nitakuja pamoja naye.
Amen.
Amen.
My name's Phoebe Shisumu. Sumu. From Christ Presence Ministry.
Kutoka kwa hilo kanisa.
I and my husband are founders of that ministry
Mimi na mume wangu ni waanzilishi wa hiyo kanisa.
for now 20 years.
Sasa miaka 20.
Amen.
Amen.
That is a brief introduction. Amen.
Amen.
I want us to open our Bibles to the book of Philippians chapter number 2.
Nataka tufungue Biblia zetu katika Wafilipi mlango
What it means having the mind of Christ.
Nataka kuendelesha kile tulisema jana, kukuwa na nia ya Kristo.
The Bible says, chapter number 2, because of time, I want to read verse number 7 and 8 from the Amplified Classic Version.
Anasoma mstari wa 7 na 8.
The Bible says, but stripped himself of all the privileges and rightful dignity, so as to assume the guise of a servant, a human being. And after he had appeared in human form, he abased and humbled himself still further and carried his obedience to the extreme of death, even the death of the cross.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza.
So we are looking at one character about Jesus.
Kutoka kwa mistari hii tunaangalia tabia moja kuhusu Yesu.
Mind number 2 that Jesus had was a mind of obedience.
Ya kwamba Yesu alikuwa mtu mtiifu.
The Bible says, verse number 8, that he humbled himself.
Mstari wa 8 Biblia anasema alijinyenyekesha
still further and carried his obedience to the extreme of death.
Alijinyenyekesha hata mauti.
His obedience
hata kifoni.
In other words, he was able to obey God.
Kwa njia nyingine aliweza kumtii Mungu.
And that's why the Bible says through disobedience sin came by one man.
Biblia inasema kupitia kutii kwake huku,
Through disobedience, sin came.
kupitia kutotii, Dhambi ilikuja.
Open Romans 5:19, please.
Warumi 5:19.
So that we go walk together.
Ili twende pamoja.
The Bible says, for as by one man's disobedience many were made sinners, so also by one man's obedience many will be made righteous.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
We have been counted in the family of righteousness because
Kutii kwa Yesu Kristo.
The Bible talks about by one man's disobedience.
Biblia inaongelea kwa mtu mmoja kutotii.
That is referring to the first man called Adam.
Hiyo inamaanisha ni mtu yule wa kwanza alikuwa anaitwa Adam.
When he disobeyed God through the influence of the wife Eve,
Wakati aliacha kumtii Mungu kutokana na ushawishi wa mkewe Hawa,
sin came
dhambi ikaja katika ulimwengu.
into the world. But the Bible says
Mtu mmoja ambaye alitii, huyo ni Yesu Kristo.
we have been made the righteous ones of God.
Tumefanyika wenye haki wa Mungu.
What do we mean by this word obedience?
Hii neno kutii inamaanisha nini?
Obedience means a deep, attentive listening to superior authority.
Inamaanisha kutii ama kusikiza kwa ndani kwa mamlaka ya juu.
A deep, attentive listening to a superior authority.
Kutii kwa ndani kwa mamlaka ya juu.
In other words, Jesus was
Yesu alikuwa mtiifu kwa mamlaka ya Mungu.
Obedience means submission to what is hard.
Kutii inamaanisha kutiisha katika mambo ambayo ni magumu.
In other words, you hear something and you submit by acting to what you have heard.
Unasikia kitu unaitendea kazi kulingana na kile umekisikia.
As we are
Kusanyika hapa ni ishara ya kwamba sisi ni wanawake watiifu.
Because you heard there is a conference in Kamsinde
Kwa sababu ulisikia kuna kongamano Kamsinde
and you submitted to that invitation, it is a sign of obedience.
na ukatii mwaliko huo, ni ishara tosha ya kwamba wewe ni mtiifu.
And this morning I'm encouraged because I'm speaking to ladies who are obedient to the authority of this ministry.
Mchana huu ninashuka kwa sababu naongelesha wanawake ambao wametii mamlaka ya huduma. Walisikia mwito wa askofu
And you submitted to what you heard.
na wakatii kile walisikia.
Obedience also means submission to an established authority.
Pia inamaanisha kutii mamlaka.
Submission to an established authority.
Kutii mamlaka ambayo yako.
When it comes to obedience,
Kunapokuwa
his voice, obeying his commandments, keeping his commandments, that is obedience to God.
kutii sauti yake, kutii amri yake, kushika amri zake, huko ni kutii Mungu.
Number two, there is obedience to God's established authority.
Cha pili ni kutii mamlaka ya Mungu.
And this afternoon you are going to look at the authorities God has ordained for us women to obey.
Tutaenda kuangalia mamlaka ambayo Mungu ametupea sisi wanawake kutii.
There is a power when we walk in obedience.
Yesu kukamilisha huduma yake.
The Bible says he was obedient to death.
Biblia inasema alitii hadi msalabani.
He submitted himself to the will of God.
Alijitiisha kwa mapenzi ya Mungu.
He submitted himself to the purposes of God.
Alijitiisha kwa makusudi ya Mungu.
He submitted himself to the direction of the Spirit of God.
Alijitiisha kwa mwelekeo wa Roho Mtakatifu.
That's why he was able to fulfill his mission on earth.
Ndio maana Wamama, nataka tuelewe mchana huu wa leo,
For us to fulfill our purpose,
sisi kukamilisha huduma zetu
we need to walk in obedience.
tunafaa kutembea katika kutii.
I was reading from the Bible in the book of Esther.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Esther.
The Bible talks about this woman called Vashti.
Biblia inaongelea huu mwanamke anaitwa Vashti.
He was married to King Ahasuerus.
Alikuwa ameolewa na mfalme Ahasuerus, na ukafika, Biblia inasema
And a time came that the Bible says the king planned for his own celebration.
na kusanyiko lake la wanaume,
And Queen Vashti had her own gathering of women.
na huyu malkia alikuwa na kusanyiko lake la wanawake.
And the Bible says, when you read in Esther chapter number 1,
Na Biblia inasema Esther mlango wa kwanza
from verse number 10, the Bible talks about the king was marrying.
kutoka mstari wa 8, na Biblia inaongelea mfalme alikuwa na furaha,
And in that state of marrying,
na katika kufurahia huko
he had a desire to have Queen Vashti being brought to.
Biblia inasema
He sent 7 eunuchs to go and bring Queen Vashti because she was beautiful.
akatuma watu 7 walete Malkia Vashti kwa sababu alikuwa mrembo.
He wanted to show men the beauty of his queen.
Alitaka kuonyesha watu urembo wa huyu malkia.
And the Bible says, when he sent for Vashti, Vashti refused to come.
Na Biblia inasema alipotuma huyu malkia, Vashti akakataa kuja.
Praise the name of the Lord.
Amena.
He refused.
Akakataa.
That was you are beautiful.
Mwambie jirani, unajua wewe ni mrembo.
Hallelujah.
Hallelujah.
At times your husband just wants people to see your beauty.
Saa zingine mmeo anataka tu watu waone urembo wako.
That was the case of Ahasuerus.
Na hiyo ndio ilikuwa hiyo kesi ya Ahasuerus.
He didn't want anything from Vashti.
Hakuwa anataka chochote kuhusu huyu Vashti.
Ambia jirani yako, you are beautiful.
Mwambie wewe ni mrembo.
I don't know what you were told by the people you live with.
Sijui uliambiwa nini na watu unakaa na wao,
Maybe people have told you you are of the Lord, you are beautiful.
lakini sikia neno la Bwana, wewe ni mrembo.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a God who beautifieth us.
Mungu ni Mungu ambaye anaturembesha.
You are beautiful.
Wewe ni mrembo.
You are fearfully and wonderfully made.
Umeumbwa kwa mfano na sura yake.
That was the state of Queen Vashti.
Ni kama Malkia Vashti.
So King Ahasuerus is happy because he has a beautiful queen.
Huyu mfalme Ahasuerus alikuwa amefurahi kwa sababu ako na malkia mrembo, na akamuita.
And he's calling her forth so that he may. Bible says, when Queen Vashti was called, he refused to go.
Lakini Biblia inasema Malkia Vashti alipoitwa akakataa kwenda.
That was disobedience.
Hiyo inaonyesha kutotii.
He disobeyed the authority.
Alikataa kutii mamlaka.
That is king, the king.
Huyo ni mfalme.
He summoned him as a king. He summoned her as a king.
Alimuita kama mfalme.
He summoned her as a husband.
Alimuita tena kama mume.
But the Bible says, Queen Vashti.
Lakini Biblia inasema
But Queen Vashti refused to come to the king's command,
mbili. Lakini Malkia Vashti akakataa kuja kwa amri ya mfalme
brought by his eunuchs.
ambaye alikuwa aletwe na hao watu.
Therefore, the king was furious and his anger burned within him.
Kwa hivyo mfalme akakasirika na hasira yake ikawaka ndani mwake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When she refused,
Alipokataa,
the king was angry.
mfalme akakasirika.
There was no conflict resolution.
Hawakuweza kusuluhisha hiyo farakano.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because the anger was so high.
Kwa sababu hasira ilikuwa kiwango cha juu sana.
And because of that,
Na kwa sababu ya hiyo
Vashti was rejected as a queen in the land.
Na Malkia Vashti akakataliwa kama malkia katika mji huo.
She lost her position because of disobedience.
Akapoteza nafasi yake kwa sababu ya kutotii.
I'm talking to us women who are married.
Naongelesha wamama ambao mko katika ndoa.
Never take for granted the position God has entrusted unto you as a wife.
Usichukulie kiurahisi nafasi ile ambayo Mungu amekuaminia kama mwanamke.
And today, by the word of God, I want to tell you, for every Vashti, there is an Esther somewhere.
Nasema leo kwa kila Vashti kuna Esther mahali.
Don't joke with your position.
Usifanye mchezo na hiyo nafasi yako.
There is an Esther somewhere.
Kuna Esther ako mahali.
Don't give Esther an opportunity.
Usimpatie Esther nafasi yoyote.
Take charge of your position as a wife.
Unafaa uchukue nafasi yako kama mke.
Take charge of your position as a queen.
Chukua hiyo nafasi yako kama malkia.
You are the queen of that palace.
Kama wanawake katika kila ufalme kuna mfalme,
Every kingdom, there is a king. And you're only a queen because there is a king.
na wewe ni malkia kwa sababu kuna mfalme.
If you disobey this king, you lose your position.
Ukiacha kutii huyu mfalme unapoteza nafasi yako.
You know, many a times as Christians, we have taken for granted our positions.
Kama Wakristo tumeichukulia kiurahisi nafasi zetu.
Oh, this brother is born again.
Huyu mwanamume ameokoka.
Born salvation does not call for disobedience.
Wokovu hauiti kutotii.
We are having challenges in the body of Christ because women are joking with their positions.
Tuko na changamoto katika mwili wa Kristo kwa sababu wanawake wanacheza na nafasi zao.
We have a calling, number one, as wives to obey our husbands through submission to them.
Mwito wa kwanza ambao tumeitiwa kama wanawake ni kutii waume wetu.
Most families are broken because of disobedience.
Jamii nyingi zimevunjika kwa ajili ya kutotii.
Most families have gone separation because marriage.
Kabla uolewe kama uoe,
You had that man with great respect.
ulikuwa na huyo mtu na heshima kuu,
You honor that man.
ulimheshimu
When he gave you a call and you found a missed call, you used to call back.
wakati alikuwa anakupigia simu na unapata hujashika hiyo simu, lazima upige haraka.
What has happened?
Nini imefanyika?
You find a missed call and you are not moved.
Unapata simu ilipigwa na hata ushughuliki.
Disobedience.
Kutotii.
Praise the name of the Lord.
Amen.
These are issues affecting marriages, especially Christian marriages.
Hizi ndio vitu zinasumbua ndoa haswa za Wakristo.
Salvation is not foolishness.
Wokovu si upumbavu.
Let us occupy our position through obedience to the kings God has entrusted unto us.
Tusimame katika nafasi yetu kupitia kutii kwa kile Mungu ametuaminia nacho.
And the challenges we have in the church,
Na changamoto tulizonazo kanisani,
women who disobey,
waume wao nyumbani wanakuja kanisani pia hawatii wachungaji kabisa.
show me a rebellious woman, I will tell you he has a problem from home.
Kwa hivyo hao wanawake ni waasi, nitasema wako na shida kutoka nyumbani.
Because after God, it is your husband.
Baada ya Mungu ni mumeo.
Then the church comes in.
Sasa ndio kanisa inaingilia hapo.
Ambia jirani yako, kaa vizuri kwa ndoa yako. Tii huyo mwanaume. Respect him.
Muheshimu, mtii.
Obey him. Unaobey chama kuliko mume wako. Oh, tunaenda chama, unaacha bwana wako. That was what was happening with the Vashti.
Hivyo ndio kilifanyika na Malkia Vashti.
Because of chama cha wanawake, anaenda chama, hataki kujua Queen Ahasuerus anaendelea aje huko mahali amekaa. Praise the name of the Lord, women. These are the foundation that will help our families to stand.
Hii ndio misingi ambayo itasaidia familia zetu kusimama.
Before you.
Kanisani, hakikisha huduma yako nyumbani iko sawa.
Ambia jirani yako tusidanganyane. Unakuja kurambashanda church na nyumbani umekwaza kwa Ahasuerus. Hiyo lugha haiendi mahali. Hata Mungu asikii hiyo maombi. Praise the name of the Lord, ladies. Obedience is the key to our kings.
Kutii ni kitu muhimu kwa wafalme wetu.
That is the foundation of our families.
Hiyo ndio misingi ya familia yetu.
The Bible says when Vashti refused to obey the king,
Biblia inasema wakati Malkia alikataa kutii mfalme, alipoteza.
she lost. Praise the name of the Lord. She lost her position.
Alipoteza nafasi yake.
She lost her queenship.
Alipoteza umalikia wake.
I was imagining she has a crown without authority.
Nilikuwa na wazia ako na taji yenye haina mamlaka.
Unatumianga tu a Mrs. Are you really Mrs.? Some of us, we are using people's name unless we don't respect those men.
Wengine wetu tunatumia majina ya hao wanaume.
Simheshimu. Simutii. I talk to him anyhow. I answer him anyhow. I was imagining eunuchs have been sent.
Namuongelesha vile nataka.
So you pretend a bit.
Watumishi wametumwa, angejifanya tu.
The house help has been sent.
Mfanyikazi au msaidizi wa nyumba ametumwa.
Alafu naambia watoto, enda sikia baba yenu anasema nini. Na ni wewe unaitwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
How many times have you sent your son and your daughters on your behalf?
Ni mara ngapi umetuma hao watoto wako kwa niaba yako?
When King Ahasuerus is looking for Vashti, is Vashti he wants to see.
Huyu mfalme Ahasuerus wakati alikuwa anatafuta Malkia Vashti, ni huyo malkia alikuwa anataka kumuona.
Ambia jirani yako majukumu yako hawezi timilika na watoto. Hallelujah. Labda Queen Esther alikuwa juu. Hallelujah. Na si unaitwanga hata bedroom unatoroka. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako itikia mwito wako. When she refused, she was rejected.
Wakati alikataa, akakataliwa.
When disobedience comes in,
Wakati kutotii kunaingia,
you attract rejection.
unavutia kukataliwa.
When disobedience comes in,
Wakati kutotii kunaingia,
you attract replacement.
unavutia replacement, mtu mwingine kuchukua hiyo nafasi.
Replacement. Esther took over.
Esther akachukua hiyo nafasi.
By the way, wacha niwaambie wadada, kuna wanawake wengi kuliko wanaume. We have many ladies than men.
Wanawake ni kuliko wanaume.
And the Bible says 7 women will fight to use the name of one man.
Biblia inasema wanawake 7 watapigana kutumia jina la mume mmoja.
So if you are married, take it.
Nafasi yako na mamlaka.
Hallelujah. Disobedience brings replacement.
Kutotii kunaleta mwingine kuchukua hiyo nafasi.
Saul disobeyed God.
Sauli aliacha kumtii Mungu
He was rejected by God.
na Mungu akamkataa.
What a dangerous thing to be rejected.
Ni kitu hatari sana kukataliwa,
Especially by God, because you disobey him.
haswa na Mungu kwa sababu uliacha kutii.
For Vashti, he was rejected by his husband.
Kwa Vashti alikataliwa na mumewe
And Esther took over.
na Esther akachukua ushukani.
I pray today that Esther will not take your position.
Naomba leo ya kwamba Esther hatachukua nafasi yako.
Katika jina la Yesu. Na wale ambao Esther ameanza kupenya, ninafunga hizo milango. Kwa neno la Bwana ninaomba Mungu akurehemu. Nafasi yako isichukuliwe na mtu yeyote. Katika jina la Yesu. Ilikuwa wakati wa upumbavu, lakini leo naomba Mungu rehema. Hallelujah.
I said disobedience brings rejection.
Nasema kutotii kunaleta kukataliwa.
Saul was by Vashti. Vashti was rejected by King Ahasuerus.
Vashti alikataliwa na mfalme.
What happens when there is disobedience?
Nini kinafanyika wakati kuna kutotii?
Broken relationships.
Kuvunjika kwa mahusiano.
Disobedience brings broken relationship.
Kutotii kunaleta mahusiano ambayo imevunjika.
When Vashti disobeyed Ahasuerus, her relationship with the husband was broken.
Wakati huyu malikia aliacha kutii huyu mfalme, uhusiano wao ukavunjika.
When Saul disobeyed God,
Wakati Sauli aliacha kutii Mungu,
his relationship with God as a king was destroyed.
ufalme wake kama ufalme wa Sauli uliharibiwa.
He was a king in Israel.
Alikuwa mfalme wa Israeli.
But because of disobedience, his relationship with God was broken.
Kwa sababu ya kutotii, uhusiano wake na Mungu ulivunjika.
Until God reaches a place and spoke to Samuel and told him, why are you mourning over Saul? Yet I have rejected. I have found for myself a king who is after my own heart.
Nimepata mfalme wa ambaye ako karibu na moyo wangu.
That is in 1 Samuel chapter 16, verse number 1.
Huyo ni Samueli, katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
What happens when you have disobedience?
Nini kinafanyika wakati unakataa kutii?
There is premature death.
Kuna kifo cha mapema.
When Saul disobeyed God,
Wakati Sauli aliacha kumtii Mungu,
he died prematurely.
alikufa mapema.
Not only physical, but spiritual death.
Si tu kiasili lakini hata kiroho.
He died in his relationship with God,
Alikufisha uhusiano wake na Mungu
and he died physically.
na pia akafa kiasili.
Disobedience is very bad.
Kutotii ni mbaya sana.
What happens when you disobey?
Nini kinafanyika wakati umeacha kutii?
When you read in Deuteronomy 28 from verse number 15 to 65,
Unaposoma Kumbukumbu la Torati 28,
the Bible talks about curses.
watu ambao waliacha kutii amri.
And as I was reading the Bible, I discovered there are almost 54 verses talking about curses of disobedience.
Na nilipokuwa nasoma Biblia nikapata kuna mistari karibu 54 ambao zinaongelea juu ya laana.
In other words, there are consequences for disobedience.
Inamaanisha kuna matokeo baada ya kutotii.
So when the Bible is telling us, let the mind that is in Christ be in you, it's like God wants us to live a life of obedience.
Biblia inaposema wacha nia iliyokuwa katika Kristo Yesu iwe ndani mwako, inamaanisha Mungu anataka tuishi maisha ya kutii.
To obey God, to obey our husbands, to obey our spiritual leaders,
Kumtii Mungu, kutii waume wetu, kutii viongozi wetu wa kiroho, wachungaji wetu, viongozi wetu wa wamama,
our pastors, our women leaders, anybody that is on authority.
yeyote aliyoko mamlakani
God has put them in authority so that through them we may access God's blessing over our.
zetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is a power when we obey.
Kuna nguvu wakati tunatii.
Praise the name of the Lord. We are seeing if in Deuteronomy chapter 28 verse number 1,
Tunaona katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza,
the Bible says, if you fully obey the Lord your God
Biblia inasema kama utatii Mungu Bwana wako kamili
and carefully keep his commandments
na uziweke amri zake
that I'm giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth.
ambazo nakupa leo, Bwana Mungu wako atakuweka juu zaidi ya mataifa yote katika ulimwengu.
There is a power when we obey God by keeping his commandment.
Kuna nguvu wakati tunatii Mungu kwa kuweka amri zake.
The Bible says you are set high above all the nations of the world.
Biblia inasema unawekwa juu zaidi ya mataifa yote katika ulimwengu.
I was imagining how many nations are on the world.
Nilikuwa na
All of them.
wakati unatii Mungu unawekwa juu ya yote.
In other words, there is divine positioning when we obey God.
Inamaanisha kuko na kiwango kingine ambacho unawekwa cha kiungu wakati tunatii Mungu.
You become high.
Unakuwa juu.
That is the position Jesus was taken.
Hapo ndipo, hiyo ndio nafasi Yesu aliwekwa.
When he obeyed God to death,
Wakati alitii Mungu hadi kifo.
the Bible says he was given a name that is above every other name.
Biblia inasema alipewa jina ambalo ni zaidi ya majina yote.
And the Bible says that the name of Jesus, every knee shall bow.
Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti linapigwa
And every tongue confess that Jesus is Lord.
na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Obedience empowers us for divine positioning.
Kutii kunatuweka sisi katika nafasi ya juu ya kiungu.
You come out of the human position, you get unto the divine position.
Unaondoka katika kiwango cha wanadamu unawekwa katika kiwango cha kiungu.
I pray today in the name of Jesus that will take us high above all nations.
Ninaomba leo katika ya kwamba Bwana akatuweke juu zaidi ya mataifa yote,
All the nations of the world.
mataifa yote ya ulimwenguni.
There is a power when you obey God.
Kuna nguvu wakati unatii Mungu.
Amen.
Amen.
You are set high above.
Unawekwa juu zaidi.
And when God sets you high above, no one can bring you down.
Wakati Mungu anakuweka juu zaidi, hakuna yeyote atakushusha.
When you read it from verse number 1 to verse 15,
Unaposoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 15,
the Bible talks about the blessing that comes with obedience.
Biblia inaongelea baraka zinazoambatana na kutii,
That you are blessed in the city.
ya kwamba umebarikiwa mjini, umebarikiwa mashambani,
You are blessed in the suburbs. In other words, wherever you go, you are already blessed.
popote unapoenda wewe tayari umebarikiwa.
Wherever you found yourself, the blessing of God is upon you.
Popote utajipata, baraka za Bwana ziko juu yako.
No territorial forces can hinder you from walking in blessing.
Hakuna nguvu zozote za mipaka kitakuzuia kutoka na baraka zako.
No forces of darkness can hinder you from being blessed above all the powers of darkness.
Unawekwa juu zaidi ya nguvu zote za giza.
You are set above all the forces of darkness.
Unawekwa juu ya nguvu zote za giza.
What hinders many to prosper cannot hinder you.
Nini kinazuia wengi kusonga?
Will not hinder you.
Nini inakuzuia?
Will not hinder you.
Haitakuzuia.
When you obey God, it's like you are opening heavens over your life.
Wakati unamtii Mungu, unafungua mbingu juu ya maisha yako,
And God is ready to bless you wherever you go.
na Mungu yuko tayari kukubariki popote utaenda.
When you obey God, you open heavens over your children.
Wakati unamtii Mungu, unafungua mbingu juu ya watoto wako.
For the Bible says, blessed is it shall be the fruit of your womb.
Biblia inasema imebarikiwa tunda la tumbo lako.
It is my prayer today that God will bless the fruit of our womb through our obedience in the name of Jesus.
Ombi langu leo ya kwamba Bwana atabariki tunda la tumbo letu kupitia kutii kwetu katika jina la Yesu.
The curses that have been following families can be overcome by the obedience of one person in our lives.
Hizo laana ambazo zimepata jamii kupitia Mungu wetu, kwa kutii ya mtu mmoja kwa maisha yetu.
May you be the person that will attract.
Acha uwe huyo mtu.
He says, when we obey God, blessed shall be the work of your hands.
Inasema unapomtii Mungu, kazi ya mikono yako imebarikiwa.
When you obey God, blessed shall be your kneading trough.
Wakati unamtii Mungu,
Blessed shall be your kneading trough. Vyombo vyako vya kukanda unga vitabarikiwa.
amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomtii Mungu, ghala lako linabarikiwa.
Amen.
Kwa maneno mengine, ghala lako litajawa na vyakula.
Amen.
Hakutakuwa na ukosefu.
Amen.
Hata watu wanapo Nimekuja kutangaza hiyo neema juu ya maisha yetu kama wadada. Tumekopa kwa watu, ninaomba leo kwa kupokea neno la Bwana ya kwamba tukamtii ili tuwe watu wa kukopesha.
Amen.
Na ukopeshi kijiji, unakopesha mataifa.
Amen.
Hiyo ni pesa aina gani? In other words, you operate in international currencies.
Unatumia fedha za nchi ya nje.
Nimekuja kutangazia mtu hapa, wakati wa kushika madola imefika.
Amen.
Wakati wa kushika euros imefika.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Pesa hujawahi shika mkononi. Ninaomba kwa neno la Bwana, pesa zote za mataifa Bwana akaachilie juu ya maisha yetu.
Yes.
Umeshika tu pesa ya Kenya za mataifa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati Biblia inasema utakopesha mataifa, inamaanisha utaenda hata kwa mataifa.
Amen.
Inakuja kutangaza wakati wa kukaa tu Kenya imepita. Neema ya mataifa. Natangazia huduma wa Gospel Revival Springs. Neema ya mataifa. Neema ya mataifa. Ya kwamba hii kongamano tutaenda Uganda. Ya kwamba hii kongamano tutaenda Amerika.
Amen.
Ya kwamba hii kongamano tutaenda Uingereza.
Amen.
Ya kwamba hii kongamano tutaenda Canada.
Amen.
Maana sisi ni watu wanaomtii Mungu.
Amen.
Ni vizuri kuwa kamsinde, lakini nimekuja kutangaza neema ya kimataifa.
Amen.
Mungu hawezi kupatia pesa ya kimataifa ubaki tu Kenya. Kwa maneno mengine, jiandae kupanda ndege. Hallelujah. International ministry.
Huduma za kimataifa ya nje.
May that be the portion of this ministry.
Wacha iwe sehemu ya huduma.
Pour out rain in season.
Kumwaga chini mvua katika majira.
When we obey God, there is no delay.
Wakati tunatii Mungu,
There is seasonal blessing.
kuna baraka za wakati.
He will open the heavens to pour out the rain in his season.
Atafungua mbingu kuachilia mvua kwa majira yake.
I pray may that be your portion in Jesus' name.
Naomba iwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
You have walked under closed heavens. May God open the heavens over your life.
Umetenda kazi chini ya mbingu ambayo imefungwa, wacha Bwana aufungue mbingu juu yako.
That God will pour rain in his season.
Na Bwana mwage mvua katika majira.
I want to read that verse.
Tunataka kusoma huo mstari.
Deuteronomy 28.
Kumbukumbu la Torati 28.
That when this rain comes in season,
Ya kwamba mvua hii ije kwa majira yake.
this rain will come in season.
Mvua ije kwa majira yake.
No more delay.
Si hakuna kuchelewa.
No more delay.
Hakuna kuchelewa.
The Bible will open to you. Kwanza ngoja verse 11 inasema, the Lord will grant you plenty of goods in the fruit of your body. Hallelujah.
Amen.
In the increase of your livestock and in the produce of your ground, in the land of which the Lord swore to your fathers to give you. When we obey God, there is increase of livestock, increase of cattle, increase of flocks.
Wakati tunamtii Mungu, kuna kuongezeka katika mifugo, kuongezeka kwa mifugo, kuongezeka kwa mavazi.
I come to declare over each one of us,
Nataka kuambia kila mmoja wetu,
you have never kept any animal.
haujawahi fuga mnyama wowote.
There is a power when you obey God.
Wakati unamtii Mungu,
He released increase of herds.
anaachilia kuongezeka kwa mifugo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Increase of flocks.
Kuongezeka kwa mavazi.
Flocks, kondoo.
Kondoo.
Hallelujah.
Increase of flocks.
Kuongezeka kwa kondoo.
Sijui umekuwa tu na ng'ombe moja, ninaomba kuongezeke.
Amen.
Umekuwa tu na kambuzi labda tuwili, ninaomba tu.
Amen.
Maana hii ni neno la Bwana ya kwamba ataongeza ng'ombe, ataongeza kondoo. Kila mnyama ambao unafaa kuwa naye Mungu ataongeza.
Amen.
There is a power when you obey God.
Kuna nguvu wakati unamtii Mungu.
And also the fruit of your ground.
Na pia uzao wa tumbo lako.
I've heard people say, oh, this year kuna harvest, oh, robots, maneno mengi, but kwa neno la Bwana na
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The increase of the fruit of your ground.
Na pia kuongezeka kwa mazao yako.
Then baadaye anasema the Lord will open to you his good treasure.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
The heavens to give the rain to your land in its season.
Nayo ni mbingu kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
And to bless all the work of your hands.
Na kwa
The heavens
ya kwamba atafungua mbingu
to give you his good treasure.
kukupa hazina yake nzuri.
And when the Bible says good treasure, the goodness of God does not add sorrow.
Na Biblia inasema baraka za Mungu haziambatani na majuto.
When we obey God, we attract good treasures from heaven.
Wakati tunamtii Mungu tunavutia hazina nzuri kutoka mbinguni.
That will not see evil in the land.
Hakutakuwa
Will make you the head and not the tail.
Biblia inasema Bwana atakufanya kichwa bali si mkia.
He will make you above and not beneath.
Atakufanya uwe juu na wala si chini.
When we obey God, we attract the blessing of being the head
Wakati tunamtii Mungu, tunavutia baraka za kuwa kichwa
and not the tail.
na sio mkia.
Utakuwa kichwa. That's why ukifika mahali wewe ndio headlines, usiogope and not beneath.
Utakuwa juu na wala si chini.
I declare may this be our portion.
Natangaza hii iwe sehemu yetu.
Umekuwa haujulikani, lakini kwa neno la Bwana la kumtii Bwana anaachilia neema ya kujulikana.
Amen.
Katika jina la Yesu. When you are the head, people know who you are.
Wakati wewe ni kichwa, watu wanajua wewe ni nani.
He will make you the head.
Atakufanya uwe kichwa.
When we obey God, we attract all round blessing.
Wakati tunamtii Mungu, tunavutia baraka za pande zote.
I don't know what you've been desiring God to do in your life.
Sijui umekuwa unatamani Bwana afanye nini maishani mwako.
Some of us, it seems as if you have delayed in something.
Wengine wetu inaonekana ni kama tumechelewa kwa mambo fulani.
People you are born with have gone
mbali.
But when you begin to obey the Lord, God releases the grace for you to overtake those who went ahead of you.
Wakati unaanza kumtii Mungu, Bwana anaachilia neema uwapite wale walienda mbele zako.
He will ensure you go ahead. You are ahead.
Atahakikisha umeenda mbele kwa sababu uko mbele.
He releases the grace that he released unto Elisha.
Anaachilia neema ambaye aliachilia juu ya Elisha
The time when he spoke unto her and he told him the rain is coming.
wakati alikuwa anamwongelesha Ahabu, akamwambia mvua ina
Ni baraka kutii. Kutii huyu Mungu. Jambo moja unafaa kujua, when you obey your husband, you obey God, because God is the one who has put that husband over you.
Wakati unatii mumeo ni unatii Mungu kwa sababu ni Mungu amemweka pale.
When you obey your bishop, you obey God, because God is the one who has placed that authority over you.
Ukimtii askofu wako umemtii Mungu kwa sababu ni Mungu ameweka mamlaka.
Commandments of God.
Mistari ambayo tumesoma ni kuhusu kuheshimu amri za Mungu.
How will we obey the commandment of God?
Utaheshimu namna gani amri za Mungu?
Number one, let this word not depart from your mouth.
Cha kwanza, wacha neno lake lisiondoke kinywani mwako.
God is speaking unto Joshua in Joshua 1:8.
Mungu anamwongelesha Yoshua katika mlango wa kwanza 8.
And he told Joshua, let the book of the Lord not depart from your mouth.
Anaambia Yoshua,
Night.
ukitafakari usiku na mchana.
For us to obey the commandments, we need to meditate on the word of God.
Kwetu sisi kutii hizi amri ni kutafakari juu ya neno la Mungu.
In other words, the word should be in our mouth.
Kwa maneno mengine, hili neno linafaa kuwa kinywani mwetu.
And the word should be in our heart.
Na neno hili linafaa kuwa katika mioyo yetu.
He told Joshua, when the word is in your mouth and you meditate in the heart,
Akaambia Yoshua, wakati hili neno liko kinywani mwako na unalitafakari moyoni mwako,
then you will become prosperous.
wakati tunatafakari neno la Mungu,
We internalize it.
tunaliweka ndani mwetu, tunalitendea kazi,
We act on it. We act on the word of the Lord.
tunatendea kazi neno la Mungu.
That is how obedience comes into practice.
Hapo ndipo tutakuwa tunatendea kazi kutii.
So for us to keep to obey God, we need to keep the word in our mouth.
Tunafaa kumtii Mungu, lazima tuweke neno lake vinywani mwetu.
Eat
Ndio maana Mungu akinena na Hezekia,
the Bible says he gave him the scroll and he told him to eat.
Biblia inasema akampa maandiko, akamwambia kula hii.
And the Bible says Ezekiel said, when he ate the scroll, it was sweet in the mouth.
Na Hezekia akasema alipokula hilo neno ilikuwa tamu katika kinywa.
The word of God is sweet.
Neno la Mungu tamu.
When you take it every day, read the word of God every day, study the word of God every day.
Tunalitumia kila siku. Soma hili neno kila siku. Hili neno kila siku.
Let it be your daily bread.
Acha iwe mkate wako wa kila siku.
How many have the Bible? Inua Biblia yako juu. Simu imetufanya kuwa wazembe, hata hizo simu tuna Biblia lakini hatuzisomi. Hallelujah. I thank God majority of us have the Bible.
Nashukuru Mungu wengi wetu tuko na Biblia.
Read that word.
Soma hilo neno.
Speak that word.
Tamka hilo neno.
Meditate on that word.
Tafakari hilo neno.
Act on that word.
Litendee kazi hilo neno.
That is how we will obey the word of the Lord.
Hivyo ndivyo tutatii neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Mungu.
Because of time, I will not give out all, but I want just you to write these verses I wrote down.
Nitaandika hii mistari kwa sababu ya muda.
I want you to write
Uandike
Luke chapter 11, verse 26.
Luka 11 mstari wa 26.
That when I don't know which number is that.
Cha pili,
I've given a lot of blessing. Number 2, according to what I'm giving you, write Deuteronomy 5:33.
Kumbukumbu la Torati 5:33.
It says that you will prosper
Inasema utanawiri
when you walk in obedience to all that the Lord has commanded you.
unapotembea katika kutii kulingana na kile Bwana amekuamrisha, utaishi, utanawiri,
You will live, you will prosper, and you will prolong your days in the land that the Lord will give you to possess.
na siku zako zitakuwa ndefu katika nchi ambayo Bwana amekupa.
There is prosperity and prolonged life.
Kuna kunawiri na maisha marefu.
When Saul disobeyed, It brought premature death.
Wakati Sauli aliacha kumtii Mungu, alikufa mapema.
But when we obey, we prolong our days.
Wakati tunatii Mungu, siku zetu zinakuwa nyingi.
I declare none of us will die prematurely.
Ninaamini hakuna yeyote atakufa mapema,
For the Lord says he will satisfy us with a long life.
kwa sababu Bwana anasema atatushibisha na maisha marefu.
We shall not die prematurely.
Hatutakufa mapema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We nullify to destroy our lives.
Kila mipango ya adui kuharibu maisha yetu
Whether through sickness or accidents, I declare it shall not prosper.
kupitia magonjwa ya maajali, natangaza hazitafaulu.
By the word of God, may you receive prolonged days.
Kwa neno la Bwana ukapate maisha marefu.
What happens when you obey the Lord?
Nini kinafanyika wakati unamtii Mungu?
The Bible says, all shall be well with you.
Biblia inasema itakuwa salama nawe.
In New Living Translation, Jeremiah 7:23.
Katika Yeremia 7:23
He says, obey me and I will be your God.
inasema unitii nami nitakuwa Mungu.
And all will be well.
Tenda kila kitu ninavyosema na yote yatakuwa salama.
When we obey the Lord by doing everything that is saying to us, all shall be well.
Tukitii Mungu kwa kila kitu anachotuambia, yote yatakuwa salama.
When we obey the Lord,
Wakati tunamtii Mungu,
we shall be joyful.
tutakuwa na furaha.
In Psalms 119 verse number 2,
Zaburi 119 mstari wa 2,
we shall be joyful.
tutakuwa na furaha.
An example of someone who was obedient.
Mfano ya mtu ambaye alikuwa mtiifu.
This is a woman.
Huyu ni mwanamke.
I want you just to write 1 Kings chapter 17 verse 15 to 7, 15 to 16.
Uandike Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 15 hadi 17.
This was a widow at Zarephath.
Huyu ni mwanamke mjane Zarephath.
He had remained with a little flour.
Alikuwa amebaki
Zarephath.
Biblia inasema Elijah alikuwa ametumwa kwake.
And God said unto Elijah
Na Bwana akamwambia Elisha,
that I've commanded a widow there to feed you.
nimeamrisha mjane pale akulishe.
So when Elijah went at Zarephath,
Wakati Elijah alifika pale Zarephath, akapatana na huyu mjane.
he found this widow and he was fetching sticks so that he can go and prepare one meal to go and eat with the son, and they die.
Alikuwa anatafuta kuni ili aandae chakula ale na mwanawe na wafe. Enda uniandalie chakula kwanza.
And the Bible says, this woman obeyed.
Biblia inasema huyu mwanamke akatii.
She went away and did according to the word of Elijah.
Alienda akatenda kazi kulingana na hilo neno.
And when you obeyed the man of God,
Wakati alitii mtumishi wa Mungu,
the flour never got finished.
huo unga haukupungua.
He ate for many days.
Alikula kwa siku nyingi sana.
What am I learning from this verse?
Najifunza nini kutoka kwa mstari hii?
When we obey, you might be having the little.
Unaweza kuwa na kichache.
Obey the voice of the man of God.
Tii sauti ya mtumishi wa Mungu.
This was a widow
Huyu alikuwa tu mjane
with a son.
na mwanawe.
No income.
Hawakukuwa na mapato.
A little flour.
Unga kidogo.
But when he obeyed the man of God,
Wakati alitii mtumishi wa Mungu,
it was never finished.
hicho chakula hakivutia vingi.
We attract increase.
Tunavutia kuongezeka.
We attract multiplication.
Tunavutia kuongezeka zaidi.
Woman, don't hold on that little you have.
Usishikilie kile kidogo uko nacho.
Sacrifice it to God.
Tolea Mungu.
And when you give unto God, the God of increase increases what you have.
Wakati unamtolea Mungu, Mungu wa kuongezeka ataongeza kile ulicho nacho.
When he served the need of the man of God
Wakati alitumikia mtumishi wa Mungu kupitia kutii,
through obedience, his life was never ended.
maisha Yake hayakukoma.
She thought that I will eat this and die.
Alikuwa amejua atakula tu hii na afe.
She never died.
Hakufa.
May God surpass your thoughts through obedience.
Bwana aongeze mawazo yako kupitia kutii.
May God surpass your imagination.
Bwana aongeze kuwaza kwako.
When she obeyed, she experienced the miracle of God.
Wakati alitii, aliona muujiza wa Mungu.
When we obey God, we attract miracles.
Wakati unamtii Mungu,
Jesus.
Mama wa Yesu.
When she obeyed the angel that came to her,
Wakati alitii malaika aliyemjia,
she said unto her,
akamwambia
in Luke 1:38, let be done to me according to the word.
katika Luka 1:38, wacha ifanyike kwangu kulingana na neno.
And the angel departed from her.
Na malaika akamwondokea.
She obeyed the word of God concerning her life.
Alitii neno la Mungu kuhusu maisha yake,
The prophetic word.
neno la kiunabii.
And when she obeyed the prophetic word, she was able to conceive the miracle.
Wakati alitii neno la kiunabii, Anatii neno la Mungu,
We attract a miracle conception.
tunavutia muujiza wa mimba.
How I pray today in the name of Jesus.
Ninaomba leo kwa jina la Yesu
By virtue of the spirit of obedience, may you conceive a miracle baby.
ya kwamba kwa ajili ya roho ya kutii, wacha upate mtoto wa miujiza.
Those who are trusting God for babies, God activates your spiritual womb.
Wale ambao wanaaminia Mungu kwa ajili ya watoto, wacha Bwana achochee tumbo lako la kiasili,
Because our God is a God of miracles.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Mary said unto the angel, let it be according unto me according to your word.
Akasema kwa malaika, wacha ifanyike kwangu kulingana na neno lako.
He obeyed God's purpose over her life.
Ukitii makusudi ya Mungu juu ya maisha yako,
And she was able to conceive the miracle.
na akaweza kushika mimba ya muujiza.
I pray today, conceive the miraculous gifting.
Ninaomba leo upate mimba ya miujiza ya kipawa, upate huduma miujiza, upate biashara,
Conceive the miraculous ministry. Conceive the miraculous business. Promotion.
ukapate kuinuliwa kwa miujiza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May it be according to the word of the Lord.
Acha ifanyike kwa neno la Mungu, sababu Mungu wetu ni Mungu mtenda miujiza.
Because our God is a miracle working God. How it happened to Mary, it can happen to you.
Vile alifanyia Maria inaweza kufanyikia na wewe.
For the Bible says, God is the same yesterday, today, and forevermore.
Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo, hata
God Mary, that it shall come to pass that the power from on high will come upon you, and that which you shall conceive, it shall be holy.
malaika akamwambia Maria, itakuja kutimia kutokana juu ikuje juu yako, nawe utashika mimba, itakuwa kitakatifu.
How I pray today for the power of the Holy Ghost over each one of us.
Omba leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wetu, nguvu za Roho Mtakatifu kulingana kwa kwetu.
The power of the Holy Ghost over each one of us. As we obey the Lord, let us experience a divine manifestation, a divine blessing by the power
Tunamtii Mungu, tuache tuone udhihirisho wa kiungu, baraka za kiungu za Roho Mtakatifu.
Receive your healing by the power of the Holy Ghost.
Pokea uponyaji wako nguvu za Roho Mtakatifu.
Receive your breakthrough by the power of the Holy Ghost.
Pokea upenyezo wako nguvu za Roho Mtakatifu.
Receive your visitation by the power of the Holy Ghost.
Pokea mtembeleo wako nguvu za Roho Mtakatifu.
Receive your restoration by the power of the Holy Ghost.
Pokea urejesho wako nguvu za Roho Mtakatifu.
Receive your lifting.
Pokea kuinuliwa kwako.
The Bible says it is not
Biblia inasema Roho wa Mungu
what is impossible with the man, it is possible with God.
hakiwezekani na mwanadamu, inawezekana na Mungu.
I come to declare, receive that which is impossible with the man.
Nimekuja leo, pokea kila ambacho hakiwezekani na mwanadamu, pokea
Receive that which is impossible with the man.
ambacho hakiwezekani na mwanadamu, sababu Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Because our God is a God of miracles. Power of obedience.
Nguvu za kutii.
I want us to be upstanding.
Nataka tusimame.
Our God is a God of miracle.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
The only thing he requires of us is to obey him.
Mungu kutii amri zake, kutii nabii,
Obey the prophet. Obey the leadership he has established.
kutii uongozi ambao Bwana ameweka.
I want you just to close your eyes as we are in the presence of God.
Nataka tufunge macho yako tunapokuwa weponi mwa Mungu.
As you do an evaluation of your life, in the area you have walked in disobedience, is it in disobeying your husband?
Unapochunguza maisha yako kwa mahali ambapo umekosa kutii, kama ni kutotii mumeo,
Is it in disobeying the leadership in the church?
kama kutotii uongozi wa kanisa,
I pray that God may fill you with the obedience, that God may raise up a standard of obedience in your life.
ya kwamba Mungu akujaze na kutii, Bwana akainue kiwango ya kutii kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, God may raise up a standard of obedience in your life.
Wacha Bwana akainue kiwango ya kutii kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Rikantolebozai.
Tunashukuru Bwana kwa neno hili.
Rikantolebosikata.
Asante kwa kutushughulikia.
Meketelibosika lababoyanta.
Tunaomba neema ya kutii katika maisha yetu.
You are God of the word.
Wewe ni Mungu wa neno.
This just as you enabled your servant Zarephath,
Jiachia. Vile tunakumbuka mtumishi wako wa Zarephath,
the widow of Zarephath, to obey the voice of your servant Elijah, just as you enabled your servant Mary
yule mjane katika Zarephath ambaye alitii sauti ya mtumishi wako Elisha, na yule mtumishi wako Maria
to obey the voice of the angel.
alitii sauti ya malaika.
I pray today in the name of Jesus, release that grace in our lives.
Nasema leo kwa jina la Yesu, achilia hiyo neema maishani
In the our lives in the name of Jesus.
kutii kwa maisha yetu kwa jina la Yesu,
My God, that we may obey your voice.
ya kwamba tukatii sauti yako Mungu, ili tukatii amri zako, ukatukomboe kutokana na kutotii katika jina la Yesu.
My God, that we may obey your commandments. My God, deliver us of every disobedience in the mighty name of Jesus. Father, we surrender unto you.
Baba, tunajiachilia kwako, tunajiachilia kwako kwa Roho wa Mungu, tusaidie kukutii, tusaidie tukutii.
Father, we surrender unto you by your Spirit, oh God. Quicken us to obey you. Quicken us to obey you. The grace that was in Jesus, the mind that was in Jesus.
Neema iliyokuwa katika ndani ya Yesu, akili iliyokuwa katika ndani ya Yesu
Lord, as Christ like,
yetu, nia hiyo juu yetu katika jina la Yesu.
mind upon us in the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru,
Father, we give you praise.
tunakupa sifa Baba, tunakuinua katika jina kuu la Yesu.
Father, we exalt you in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
Ma'am, please.
Mama, karibu.
Ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako
Yanizidia sauti zote ninazosikia.
Ninashangaa,
Ninashangaa,
oh, nikielewa,
nikielewa
wewe
wa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umesema, yale umesema Baba, yote kwa Umekuwa kwangu mapumziko, neema yako we, mimi niko huru, nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko, neema nikiwa na mimi niko huru, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Na yale umesema,
Yale umesema
yote ni kweli,
yote ni kweli,
maana wayasema,
maana wayasema. Yale umetenda Baba
ni makuu,
yote ni makuu,
maana wayatenda kwa upendo. Na yale umesema Baba yote ni kweli, kwa upendo.
Amen. Give a hand clap. Praise the Lord. Tafadhali tuketi kidogo. Bwana apewe.